Vegan Truck Driver. Welcome back to this channel. Leo imenyesha mvua, rain, rain, rain. Tuko Alabama, tumetokea Texas, tunaelekea Florida. Tuko Alabama, tuko Alabama, sweet home Alabama. Tunapita chini hapo ya tunnel, tunapita chini ya tunnel. Tuko Alabama, pita chini ya tunnel, chini ya tunnel. Hatari! Mvua imepiga, mvua imepiga all night na bado inaendelea kupiga. Tuko chini ya tunnel, tunnel moja kubwa sana la Alabama. Hii huu mji wa Alabama tuko unaitwa Mobile. Mobile kuna bahari. Mobile kuna bahari. Kwa hiyo tunnel wameona waipitishe hapo ili kuwa mzunguko usiwe mrefu. Mzunguko usiwe mrefu. Utaona kuna bahari, kwa hiyo imepita imepasua maji tunnel. Hii tunnel imepasua maji. Yes. Utaona kuna bahari sababu mvua imenyesha, kuko clear, kuna cloud. Lakini hapo kushoto kwangu, ukiangalia kushoto kwangu utaona kuna bahari, kuna maji. Na utaona kuna daraja moja refu sana. Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa nawakaribisha katika hii YouTube ya Vegan Truck Driver. Naendelea kuwapa tour, naendelea kuwapa tour hapa America. I give you a tour here in America. Today I'm going through. I'm in Alabama. I'm passing through. I'm going to Florida. I came from Texas. Came from Texas. No, from Texas I go through Louisiana. After Louisiana I go Mississippi. Now I'm in Alabama. From Alabama I'm gonna enter to Florida. Lakeland. Mji naoenda Florida unaitwa Lakeland, Florida. Lakeland, Florida. Mvua inanyesha, mvua inanyesha, lakini ni baadhi ya viendo, baadhi ya viendo. Mvua inanyesha, inabidi tuwe makini. Unaona, mvua inanyesha, inabidi tuwe makini kwa sababu you have to be careful when you drive in the rain. There's a lot of slippers. So you have to maintain your speed. You don't need to overspeed. You know. Naendelea kuwapa vihendo. Miundo mbinu, miundo mbinu, miundo mbinu. Unaona daraja pembeni huko chini huko kuna maji chini. Kulia, kushoto kote kuna maji. Barabara zimepita juu ya maji. Barabara zimepita juu ya maji. Na hii sehemu ni ndefu sana ya haya madaraja yaliyopita juu ya maji. Sehemu ni ndefu sana. Aha. Sehemu ni ndefu sana. Hapo kidogo kuna slow down. Hii barabara ni ndefu mno. Amini daraja. Unaweza ukaona chini huko, ukiangalia kushoto utaona daraja, kulia daraja, maji. Lakini watu wamepitisha daraja. Hawa wasingepitisha daraja ili uende Florida, labda ungezunguka sana, lakini wamepitisha daraja kwa sababu ya wamefanya shortcut sasa.
Instead kuzunguka imekuwa shortcut kwa sababu ya daraja, bridge. Na hapo amekwambia truck use right line. Umeona eh? Ni viendo, nakupa viendo, najaribu kushare things here in US so you can be up to date. Kama anavyosema bwana, mimi sipepesi macho, mimi nakwambia ukweli nini kinachoendelea hapa Marekani. Kwa sababu watu wengi sana tuna ile expectation, tuna ile ma expectation, tuna yale matarajio, nini sio matarajio, expectation. Yeah, matarajio, yani kitu unakitarajia kwa hujakiona, lakini unatarajia hichi kitu kitakuwa hivi, kumbe ukija kukiona unakuta tofauti. Ni sawa sawa na wenzetu wa huku jinsi wanavyoaminishwa Afrika. Sisi tunatembea na simba, tunapishana na nyati, tunapishana na swala, tunapishana na wanyama, yani tuko na wanyama. Wenzetu wameaminishwa hivyo, lakini wanapokuja Afrika wanakuja wanakuwa wako surprise, wanakutana na Mercedes Benz 600, mtu anashangaa, mtu anakutana na Hummer, mtu anakutana na Bentley, mtu anashangaa anasema, hii Afrika mbona nilikuwa na inazungumziwa vibaya kwa watu wana picha tunaziona watoto wanaomba, watoto wa matumbo makubwa, lakini ile ni power ya media. Unajua media inaweza akabadilisha kila kitu, na ni sawa sawa na sisi tunavyoona Marekani jinsi ilivyokuwa inawaka waka, yani inawaka Marekani inawaka, kumbe jamaa anatuonyesha tu zile sehemu ambazo zina ming'walu ming'walu mng'walu, ni sehemu inawaka, sio sehemu zote. Ndio maana sasa mimi nitakupitisha sehemu zote ili upate uhalisia. Mimi nitakupatua sehemu zote ili upate uhalisia. Amerika iko vipi? Nitakupeleka sehemu za ming'walu na nitakupeleka sehemu ambazo ziko hizo average kabisa. Lakini kwa wenzetu sehemu zile average sio ndo kivile, ziko kawaida, lakini hatujategemea sisi kuwa tutaziona hizi sehemu kama tunavyoziona kwa sababu ya media ilivyokuwa imeadvertise huku Marekani. Kwa hiyo utapokaa na mimi, utakapotembea na mimi border to border, state to state, viona hivyo vitu, wewe ni kupay attention. Umeona bwana? Kama unatumia simu yako kuangalia bando au vipi bwana? Kuwa ready all the time, nitakuwa nakurushia viendo mpaka mwenyewe utakimbia. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi najaribu sasa, kwa sababu mimi mwenyewe nilipata surprise nilivyokuja hapa kiwanjani.
Vegan Truck Driver.